Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Chilo. Hotuba ya marehemu. Marehemu anajulikana kwa majina ya Maurice Ebengo wa familia ya Basha Shilo Basha Baka pale Lulimba. Alizaliwa kambini Nyarugusu tarehe 18 mwezi wa 3 2005. Baba ni Ebengo Morisi wa familia ya Basha Shilo Basha Baka pale Lulimba. Mama Apendeki Shabani wa familia ya Basha Enge Bashi Elocho. Marehemu ameishi miaka 20 hapa duniani. Walizaliwa watoto wawili, mmoja wa kiume, mwingine wa kike. Maisha ya dunia. Marehemu alipata elimu ya primary katika shule ya msingi ya Hekima HE. Akapata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Lycée de la Paix hapo HE pia. Marehemu hakuoa wala kuzaa. Umauti. Marehemu alikutwa na umauti tarehe 1 mwezi wa pili 2025 kwa tatizo la ugonjwa wa malaria. Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Beno migwechi niki kambole ngolo leno la tope ahano ele etuitenda batu batocha bamanga bashukwe mibwa mwana wa mwanyu ele mwanyu we akwa na isa kwa nyumba do sa akwa no ele mutake kila mtu abe ayito na mwaungwa byaso mwao yaso mwao yatetwa mwana akwa na bulwachi bwa malaria. Malaria beteto ele buchichi kwa nyuwe o kweto Kongo o tabe tunumbo o Tanzania mibo malaria uhuwa mamilioni ya watu. Mungu hao kumbi lulu suku tatuimonena na meso ndebelebele malaria ono Tanzania idiko yakalakala bibi nde amona o mbakako ansaho wacha atenda familia au wacha atenda ng'anga mwana o pia ne kimya batana Mungwe. Sasa mshuwe odo malaria nikelele bechu bashashiro eya mwabaka ete odo hano bino bili bitangacho utuyake kwanza. Alafu malaria masona nike mumufundishibwa muno ntambwe malaria. Malaria male na bipengele binachi bya ngolo bitubunda nti malaria stade chake chinachi oluma to stade ya kwanza, stade ya kwanza ya abele ya asato hao angato agugwa sawa sawa hao bibyo hidingela stade ya anache tutukuchibwa megadosite ele malaria ibe yahola paka cerveau onaangalie mosa heno yaka au mosa unamolele ule mwana lo kuishilie ule mwana lo kuishilie ndele malaria yaingela paka cerveau gametosite yaola paka bobe mutwe ekele stade anachi ya molo sana ongela malaria ibo wayo. Alafu eyo iya kamwana awa alo ebola lumbaka ele wakati ule ndoko yake wakati yetu dume tena bino alikabe cha malaria. Sasa yuma to ahao ni ole ene pindi alo ebola ongwa apo abele monya to mbaka ile mombaka bato mwana monya tande malaria ele ndani emwe ya ola stade mwe moela stade mwe moela mwisho mwana ya mwele la paka mwisho awa bibyo isa ohole hano wa uloto bulole mwana awa na bulwa kwa malaria isa ta olenge aita eyo benu miwechi sasa yabele ilitana ndibabino bono mwana abele muishi ubagucho wake mukelele tule mwalo yatona betu tabuchu.
Musuku bakimbizi odo Nyarugusu mpati na ndobe bamushikana ichangana na hali ya hewa itole nayo ngumu lusuku dunia ya leo. Matabe gushi ono ndobe gongo atu asena na bana ono atu ana ono atu ana habo. Sasa habo iyashibu ishishi na bana hao mpaka lumusuku lole lewe batu mwana kuya ama kwetulu utwatondalo kweto betu bashashilu twaebalo kweto o a e mwenji o emo ola hose weto shitaki sikila to oya o a e mwenji o emo aole to ongele omo to sebe omo to lale to etikila eto mpaka lola nsuku to shompolo e ito tisangazalo ola nsuku liyompolo oto oya miwechi miwechi wache batana miwechi ngoma gumikile ya kamwana mwatenda tenda mi. Asante sana, nashukuru. Miwechi.
Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Tunawaza kanisa, tunajifunza kitu kimoja. Inawezekana hii sehemu ya hotuba kwa makanisa tutaifuta, yaani ni sehemu ambayo kila mara inatuletea shida. Tutaanza vizuri, sasa kanisa tutakaa chini, hotuba yake nini, tunakuambia siku kunawa maji, utasema haya, kwani mnajua tunapokusanyika pamoja na tukiomba amani kwenye ibada zetu, sherti tuanze vizuri na tumalize vizuri. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Karibu kijiji.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa upande wa kijiji tuseme ya kwamba tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wababa, kwa wamama, kwa majirani, familia, ndugu na jamaa, bila kusahau rafiki wa marehemu ambao ni wanafunzi. Tumsifu Yesu Kristo. Shukrani zetu ni za nini? Kwa kuja kutuunga mkono kwa hiki kilichotusibu hapa cha kuweza kumpoteza kijana wetu Maurice ghafla. Mtu alikuwa na wenzake hapo uwanjani Ijumaa jioni, wanacheza kama watoto, wanatania na mengine, anakuja kulala, familia haina taarifa ya kwamba kuna shida, mpaka mama yake anakuja kumgonga ampe simu saa 11, mtu hapokei sauti inayomgonga wala kufungua, wanaprese mlango kukuta mtu hayupo. Inasikitisha, inasikitisha kwa kweli. Bila nyinyi kufika hapa, kanisa kufika hapa na wengine, kwa kweli nafikiri ya kwamba hali yetu isingekuwa nzuri. Vijana kwa kweli tuna roho za majonzi na simanzi, kwa sababu tukio kama hili ni la pili kwa mwezi huu mmoja, baada ya wiki mbili zilizopita, tena kwenye familia hii hii moja. Haya, nashukuru sana kwa mwenyewe ametufundisha neno hapa. Alisema ya kwamba ujue ya kwamba ulivyo navyo wewe hauna hatimiliki yake. Hata miili yetu sisi hatuna hatimiliki. Yuko mbinguni mwenye hatimiliki. Tukubali.
Katae. Wako wengine wanajifanya kwamba wana hatimiliki za wengine, za maisha ya wengine, lakini ujue ya kwamba hata na wewe hauna hatimiliki yako. Haleluya. Alafu nikakumbuka mzee mmoja alisema ya kwamba juere mfungaji mzuri si anashangiliwaga na watu wote. Sasa mbona wewe unajifichaka tukikuita awe mlokishitwa au ushangilie wafunga goli? Kwa nini unafichama? Tumsifu Yesu Kristo. Haya, ujue ya kwamba na wewe kuna mwenye hatimiliki yako ambaye atakushughulikia siku nyingine. Kwa hiyo tuishie hapo. Napenda kumwalika kiongozi kama ana neno la kusema. Karibu Dezo.
Anyo kaita vile miwechi. Kaita vile malelo. Malelo longe. Mimi upande wangu sina mengi sana ya kusema, lakini kwanza nishukuru kwa hotuba ya familia, pia nishukuru hata hotuba ya kiongozi wa kijiji ambayo ametoka kufasiria kwa wanajamii wote wenye kuwa mbele leo. Lakini sisi kama viongozi, jamani, tuseme kweli na tuambiane yaliyo kweli. Hotuba ya familia ni nzuri sana. Nyie mnafikiri familia inaweza ikasimama hapa ikasema fulani ndio ameua mtu? Haiwezi ikasema hivyo. Takana kile kitu kama kiko ndani ya mioyo yao, wenyewe watakifanyia kazi ni wenyewe, sio kila mtu ajue kwamba kumefanyika hiki. Ndio maana tunasema hapana, familia ikisema neno watu wote wafate lile. Sasa nyewe wote mnakaa oh, ili familia ifanye kitu gani? Mambo kama hayo sio mambo mazuri. Hotuba yenye kuridhisha watu inakuwa hotuba ya familia. Na wamesimama hapo wamesema kwamba hakuna mtu mwingine, wenyewe hawakuzingishia mtu kwamba huyu ndio ameua mtu wetu. Hapana. Babembe bake ndani watu aenda letu uto rube au a u ati. Kama kuna ibe au ati sirabe di tabanyikelela mtu. Ibe kyo tenda babembe bino. Ebo kama bale wabwa kama wabota awota ya kononge mtu. Talo la benyu ebo iba ne mwana ebo. Benyu keta bene migwechi. Keta bene malelo. Hapana mamango ayabe sirani ba umbaka toso etabino toso etabi bupe. Tube tumuchanga bimo tunda familia inosi. Yona shiba nda ntwano ne watu ya kila yoto maji mpika mapo. Unasambale benyu. Watu ya kila watu mwana watu ya kila ali uno watu ya kila uno. Nda benyu basi bone munatola mabu yao mnampika uchonto. Mazara mashisikale uno. Batu bashi sambe bili. Le ane na bibi ba umbaka. Tube tumuchanga utuba ya tenda familia. Yo nataki ondo becha kwa sababu umbaka ba kama sana. Longa elula lola umbaka mocho wa monga robe. La maarufu tubichwa benye bwana. Ula konde boy. Familia longe imanine. Yo tenda ni bobini. Aba watonto. Aona bula chibwa pressure hii oa. Longe bato bose ale babele ale ba manga. Bana tenda bope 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 bope. Mpaka mzee wa familia mona bule. Ashima ni nai. Na benye bose tamu joke mwechi. Wala bali uijo ke mwechi. Ne ona bula fulani. Anabuchi bwana atende. Anantende ne bopo ya kanale lake. Ani mana kweli hao biba na watende. Le ane na hicho sura. Sasa mpaka bibyo batu nge baloli kama ule mtu mpaka batu abule batu mzee amu wabule. Te ane na hicho sura te shiangini. Eyo ni mutakilo cha juu ya uno mwechi. Ele atenda familia anu wapo mwana wana malaria. E tuo changa chubose na basi bashishiano. Bose bayo bolo o ni bopelo. Basa ula mtu alo bukulo na malaria magafula mabanto karibuni aina chisatu cha malaria ano. Le ane na eyo usawa abele ole ni bobini. Benye bwana buibi bwabula. Buibi bwaendelea. Buibi bwabwetana mipaka. Lakini mumanye ni bobini. Baki watenda za mwezi 40 ba ombaka bale.
Ucho kama bale mucho bale balonde ibe bale mucho no matonsenge angama bale bechu bale no matonsenge itakibi ibi ibi. Lakini baba buibi bole mola mpaka ifungula nyumba ya lanjwa bibi ya lanjwa popo mpaka nafasi ya mone antwaingira ibi byamu. Lakini suku chobe chileo nabe chote eta shirika tatocho ositenda eyo etu bila viongozi tocho prevenir mpaka twataka uma yetu be malembe benumi wechi twataka uma yetu hebe malembe tatura wacha mumbaka wiiba iba tabishi sawa mbaka anabunjwa na wanapikwa miele anabunjwa anapikwa to oma anabunjwa anapikwa enge mabwe bingi ashike maisha binu nose binu ambapo tabishi vitu bile bangi ile mutakilo cha tole yo buibi babu weta tole ebo ibi kama tabashibe yanyu bala bale muiba bale yo ile mutakilo cha ya abili na ya asatu ile ni bo benyu ba bwana wa ake abo afunge angawa osifunga be abo oyo akocho balonde bale mo eta nani mibate o mesu bino nje mune bana bino bale mauti uti bino bachikona tuba tubilimu baomba kababele balo chikona tuba bana sasa bibyo tuba tuli mweta na to eno msenge tuli mutusaidia ya nana a o a la a o a la a o a na ba o yi balonge bale mutumia atoto tuba longe jamano ake abwa afunge na kama to abe obe abwa lupango oyo toko chaba abe ubalonde o bale mnyamidao tole mokola na onge na onge tatoshina ana matubwa no msenge. Kwa hiyo vile tubwa twabonde lazimio ule makazi ake abwa afunge ghafla tu mama engesha njibuka nsenge wa address fulani au hano bali tu kata kuingira kwanza no ayo fungwa ole suku chibele mbele ya katobe tumbo iwa swa kilo na tabili sawa. Kwa hiyo vivyo batana ake abo afunge kama to abe obe bwana lupango basi sio kucha obe abwa hinje ya kambi menyo kaita bele miweji kaita bele malelo yani asante.
Asante kiongozi, asante Dezone. Yangu mawili ya mwisho. La kwanza ni kuhusu ndugu zetu walioenda huko. Ni vijana wetu, ni baba zetu, ni kaka zetu, ni wadogo zetu. Na mimi nilipokomaa, tulikomaa kwenye shughuli tunapokuwa hatukuenda shule, tulikuwa tunaenda baharini. Huko baharini ni kwenda kusoroza. Lakini kuna misali moja ilikuwa inasemwa hivi: kama mtumbu wako haukuingia mumai na haikuua, je, watu watakuja kusoroza pale kumtumbu yako? Watazunguka hivi twachoto sorole na haukuvua. Bole bwa yaka ibuki osorora. Ukasirike, ufurahi, lakini lazima tukuombe kwa sababu wewe ndio umepata. Lakini sasa inakuwa wamoja kama kero kwamba unapomwambia bwana tumefiwa huku, au wenzake wanamwambia huko bwana sisi huku tuna shida tumefiwa, kuliko useme hata sijapata, sijapokea. Mwabo eta watu wa Afrika. Mungu alivyo ajabu, haujameza mate, kile kitu kinaanguka mwako. Sasa je, wengine wakusaidie? Wengine njoo watoe, na wewe ulisema watu wa Afrika kitu franga chikio oya oya chikio eta hii. Sasa kama wewe umefiwa, sasa wanani watowe? Na wewe ulijibu kitu kama hicho. Kwa hiyo napenda tu kutoa hamasa kwa wababa, kwa wamama ambao bado tuko huku na tuna wandugu na watoto na majirani, washangazi waliotoka Mkae. Tunapokuomba mchango, tunaomba kwa ajili ya shida, saidia shida iliko kule kwenye ulitoka, kwa sababu na wewe kesho utapata shida kwenye familia yako huku, wengine nao watafanya nini? Watasaidia. Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho ni hili ambalo Dezoni amesema hapa ya kwamba wizi unashamiri. Sijui unaweza kusema kaa enjo ya kwanza. Siku ya kuamkia Jumamosi yenye huyu kijana wetu ametuacha, tulivunjiwa nyumba tano Mkae. Nyumba tano, mmoja hii hapa, nyingine hii hapa, nyingine ile pale, nyingine tatu kule juu. Ndugu yangu, ujue ya kwamba unayafanya mchana, Ukisema hapa hawanioni, unayafanya usiku ukisema baisha lala. Lakini kwangu nilikozaliwa wanasema hivi, ubugenda njoka bumenyibwa, sina bugenda mundu. Manake nini? Eti nyoka anapotembea, mshasikia nyoka anafanya hivi, biindo mwashunga biindo wengi, lakini unapopita tu wanasema hapa kulipita nyoka, na huyo nyoka ukifuatilia atashikwa na atakufa. Kwa hiyo na wewe alishasema za mwizi ni ngapi? Ushike hiyo. Na nakuongezea kwamba hakikisha mbele ya madhabahu haya ya msibani ya kwamba hautaona mjukuu. Kama wewe ni mwizi, na kuhakikishia hautaona mjukuu. Kwenye utafia hatujui, lakini hautamuona mjukuu. Haleluya. La mwisho ni kwamba wote baada ya kumshindikiza kijana wetu malaloni, turudi tena nafasi hii tuweze kupata kidogo ya uji ambayo imetengenezwa na kijiji, twende tunakunywa. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.